Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama yangu, dada yangu, wajua ulipoambiwa na Allah jalla jalalu uhifadhi kiwiliwili chako, hiyo ni faida na kheri na kinga kwako wewe unapojihifadhi. Leo mulipokwenda maharusini mukiwa uchi, miili yenu iko wazi. Munapotoka maharusini mukija nyumbani tayari magonjwa yanawashika, kwa sababu kule kuna watu ambao kwamba macho yao yana husda, bali wengine macho yao yalipokuwa hayana nguvu ya husda, wakitoka pale huenda kukuroga, ukawa mwili wako ni wenye kuchukiza hata kwa mume wako. Kwa sababu gani? Limemchukiza lile ambalo kwamba liliona au uzuri wako ambao kwamba uliokuwa nao. Ndio maana Mwenyezi Mungu akakwambia hifadhi, ima utahifadhika na wanaume ambao kwamba fayatma'u alladhi fi qalbihi marad, au utahifadhika na wanawake wendani wako ambao kwamba macho yao yana husda, au utahifadhika na wale wanawake ambao kwamba wanaopenda kuroga wakati wanapokuona wewe ni mwanamke uliopendeza. Na nyinyi wanawake ambao kwamba wenye tabia za kuhusudu watu au wenye tabia za kuroga watu, mpaka unasema ya kwamba nitamroga mpaka achukize hata mume wake asiwe ni mwenye kumtamani. Fuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika Musnad ya Imamu Ahmad na Sunan Ibn Hibban asema, idha raa ahadukum ma yu'jibuhu min akhihi au min nafsihi au min malihi falyad'u lahu bilbaraka fa innal aina haqqun. Mmoja wenu anapoona kwa mwendani wake, ikiwa ni mali au ni uzuri ambao unakustaajabisha, au hata kwa nafsi yako, au hata kwa mali yako, basi muombe baraka yale aliyompa ni Allah jalla jalaluhu. Am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allahu min fadli. Kwa sababu usipomwombea baraka, jicho lipo linahusudu, linaua. Kwa hivyo tunaombeni mama zetu muvae vazi ambalo kwamba lio mzuri, na wewe mwenye kuhusudu unapoliona jambo la kheri kwa mwendani wako, huo unamuombea baraka. Usiwe ni mwenye kumhusudu wala usiwe ni mwenye kwenda kumtakia mabaya kwa waganga au kwa wachawi ili aonekaniwe hapendezi kwa kuwa amekushinda bahati. Sallallahu qatakum ila liqa, shukran jazila wa salamu alaikum wal afwa minkum.